Mashabiki wa Simba
Hakuna mashabiki wenye raha na furaha kama mashabiki wa Simba Sports na Arsenal.
eh.
Kama mimi muongo nipigwe. Kama mimi muongo nifateni studio Kimara Tembo nipige.
Mashabiki wa Yanga hawana raha, wamempiga mtu goli 8. Hawana raha kwa sababu gani?
Aona wewe unampiga Stendi goli 8 unasema umempiga nani bana wewe?
Sasa si ni stendi sana,
Kwani Stendi, kwani kuna story gani ya ajabu Yanga kumfunga Stendi? Na story gani ambayo ingekuwa ni ya ajabu Yanga kufungwa na Stendi? Yanga kumfunga Stendi ni maisha yao ya kawaida, wanaishi kwenye utamaduni. Kapigwa Simba 5, kapigwa Simba 5.
lakini sio goli 8. Kwa hata mashabiki wa Yanga wana furaha
Wewe Yanga kampiga Tabora, kampiga Azam chap chap hapo. Kwani itakuwa ajabu Yanga kumfunga Stendi cha Malawana?
eh.
Yaani hata 10 Yanga itakuwa washinde sawa. Lakini kama mimi muongo nipigwe. Mashabiki wenye raha ni wa Arsenal na Simba Sports.
Sasa wanakupigaje hawakuoni?
Si mimi wanifuate Temboni HQ hapa. Kimara Temboni HQ hapa.
Eh.
Bana Jayrutty ni nani?
Bana, hawa Jayrutty nimejaribu kuwafuatilia japo kwa uchache sana.
Ndio. Ndio.
Ni kampuni ambayo ipo ambayo pia inahusika na vitu vingi sana vya michezo. Kusambaza kama ambavyo wanasambaza, lakini pia wanauza vifaa mbalimbali vinavyohusu michezo, kwa sababu nimeona commitment yao wamedili sana kwenye mambo ya innovation.
Ndio. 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 Ndio.
Naona pia wanadili kwenye vitu vya durability, ni vitu ambavyo wamedili nao pia, na precisions ndio vitu ambavyo wanadili navyo pia.
Ndio. Umedili navyo.
Ya, kwa hiyo ni watu ambao ukiwajaribu kuwafuatilia unaona ni kampuni ambayo ipo, lakini haikuwa imejikita sana kwenye popular sports kama ambavyo wameamua kuingia kwa sasa.
Ndio. Ndio. Wameingia wazima wazima sasa.
Yes, ni kama sasa hivi naona wamejaribu kutafuta
Ndio. Wapi inaweza kuwa sehemu sahihi ya wao kujiuza zaidi, sahihi.
kujiuza zaidi. Yes, kujiuza zaidi. Kwa hiyo nafikiri wameona kwenye sports kama hivi wanaweza kupata hiyo nafasi ya kujiuza zaidi. Ndio maana unaona tangu jana mpaka leo ya Jayrutty ni kampuni ambayo imetajwa sana, yaani kuliko hata makampuni mengine ambayo tunafahamu makubwa.
Ndio. Ndio. Jayrutty. Yaani hata wangeanza kwenye Instagram, YouTube na followers 0, na maana nafikiri kulala kuamka sasa hivi tungekuwa tunazungumzia habari ya followers lukuki.
Yes, yes.
Yes.
Na nimeona namna ambavyo wamekuwa na nguvu, kwa sababu wapo ndani ya kikosi cha Simba ambacho pia kina watu wengi, kina mashabiki wengi na ni timu ambayo inafuatiliwa. Kwa hiyo hata kama ulivyosema wewe wangekuwa na followers 0, maana yake wangeweza kuona power ya timu ya Simba kutokea hapo sasa. Kwa hiyo ni timu ambayo ni kampuni ambayo sio ngeni, ila ni ngeni masikioni mwa watu kwa sababu haikuwa kwenye engo ya kimichezo zaidi na haikuwa popular kiasi hicho kwenye timu za Simba na Yanga. Hata watu hawakuwa wanamjua GSM kipindi hicho kwenye ukubwa huu ambao iko nao sasa hivi. Lakini baada ya kufika Young Africa tumeona ile power ambayo iko nayo, namna ambavyo ameamua kusimamia na kufadhili timu ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukubwa wa hivi vilabu ni unamfanya pia mtu kuwa popular. Hata wewe sasa hivi MAKOA, watu wanaweza kuona kujua tu kwa sababu uko Passion FM, si ndio?
Ndio, yes.
Na labda wale ambao wapo kwenye cycle yako. Lakini ukipata nafasi ya kwenda Simba, kwenda Yanga, kuna mtu mwingine atakujua zaidi kwa sababu ni timu ambayo wanaifuatilia kwa ukubwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo hizi vilabu vina nguvu kwenye engo hiyo. Kwa hiyo hawa ni kampuni ambayo ipo lakini haikuwa popular kwa kiasi hicho. Na hii inakupa picha kwamba kwenye hii nchi yetu Tanzania kuna watu wana pesa lakini sio maarufu.
Ndio. Ndio. Kuna watu wana pesa lakini ndio.
Sio maarufu. Yani kuna watu wana pesa lakini hiyo power ya kuwa famous kiasi hicho hawana, lakini kuna watu ni maarufu na hawana pesa.
Ndio.
Ya, kwa hiyo utofauti unakuja kuwa hapo. Kwa hiyo Jayrutty pengine kwa kampuni yao na namna ambavyo wanafanya kazi wanatamani wao kuiuza zaidi kampuni yao kupitia michezo, na ndio maana wameamua kuweza kufanya hivyo vitu vyote ambavyo wameamua kuvifanya ndani ya Simba Sports.
Ndio. Umenijibu vizuri kabisa, lakini mashabiki pia wanasema na mimi najaribu kuwaza. Unajua Peter, kuna wakati tunasema, hata jana tulisema hapa, Mohamed Mo Dewji aliweka bilioni 20 pale klabu ya Simba, na hata hiyo B20 ambayo aliiweka imekuwa ina maneno mengi, lakini mwisho wa siku mambo ya Simba yanakwenda kama wanavyohitaji, kama sio kupanga. Na hata hiyo B20 ambayo ilikuwa ni ya Mo, nayo ilikuwa haitoki ile yote, ilikuwa inatoka kwa awamu awamu.
Awamu awamu.
Lakini watu wakaamini pengine kwenye zile B20 hata ule uwanja wa Simba pale Bunju ungekaa sawa, lakini siku zikaenda tukaja kuona hata mashabiki wa Simba wakipigishwa donation kujenga uwanja wa Bunju. Harambee ikapitishwa, lakini sijajua limefikia wapi, lakini ninachojua hilo zoezi lifanyike.
Walitoa ufafanuzi, walijenga, waliweka fence.
Waliweka fence. Sasa ndo wanasema iliwekwa B20 tukawa tuna imani hiyo, lakini mpaka leo sasa watu wanasema kuna yapo ambayo yanawezekana kwa wazabuni hawa, mfano ili la Simba Day kupewa shilingi milioni 100, itafika wakati wa usajili, mzabuni atatia mkono wake kusajili mchezaji mmoja, sehemu ya hamasa motisha milioni 470 kashi itatolewa, inawezekana. Lakini hata la Irizar nadhani sio gumu sana, lakini watu wana wasiwasi na hili la uwanja. Wanasema bilioni 38 sawa zimewekwa, zitatolewa kwa awamu, sio zote kwa mkupuo, lakini mkataba ni miaka 5. Mdhabuni kuyafanya yote haya taweza ama ndio kama tunavyoahidiwa mara zote, lakini mwisho wa siku hayawi tunayoyategemea. Inawezekana ni najiuliza, lakini pia na baadhi ya wasikilizaji wanajiuliza, na hata wakisema pengine yanaishia mtaani kwa ahadi zilizotolewa na mdhabuni huyu Jayrutty Investment Company Limited. Unaona inawezekana.
Yenda kutimia.
Inawezekana, maanake hizi stori za uwanja, michoro Simba ni stori za kawaida sana, michoro michoro michoro.
Chuma hunoa chuma. Pasaka hii tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2025, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha atatoa mkono wa Pasaka pamoja na chakula cha baraka na uponyaji kwa watu wote. Chuma hunoa chuma.
Mimi nafikiri Simba Sports wameshapiga hatua hiyo.
Yes, ndio, ndio, ndio,
Yaani mpaka kufikia hatua kwenda kwenye mdhamini tu wa kutengeneza na kuuza bidhaa zenye nembo ya klabu ya Simba anaweka bilioni 38 kwa miaka 5.
ndio, ndio, 5.
Maana watu wasisahau kwamba hiyo ni jumla ya miaka 5 ndo thamani yake ni bilioni 38. Watu wasitofautie, wasichanganye. Yaani uthamani wa mkataba kwa miaka 5 thamani yake ni bilioni 38.
Na nane.
Yaani bilioni 2 kufika bilioni 40, si ndio?
Ndio.
Huyu muuzaji na msambazaji wa jezi, si ndio, za Simba, yeye amekubali kuingia mikataba na Simba kwa makubaliano hayo ambayo yapo hapo yameainishwa.
Ndio, ndio, ndio,
Na kama ni kwenye mkataba, tunategemea kuona mkataba ukifanya kazi kupitia engo hiyo.
ndio,
Na ndio maana pengine Simba wale watu wote walipouza, walipotangaza hiyo dhabuni kwa wadau mbalimbali waje, si ndio?
ndio, ndio,
Simba kwa anatamani hata vitu vyao viweze kuenda, ikiwemo uwanja wa Bunju. Kwa mfano ule uwanja wa nyasi bandia pale Bunju umeshaharibika, sio uwanja tena ambao unaweza kustahili kuchezeka mechi yote au mazoezi, haiwezekani.
ndio, ndio, sahi,
Kwa hiyo ili waweze kufanya vitu vyao lazima waweke mkataba ambao unaweza kuwasaidia pia hata wao.
ndio,
Mimi nataka kuamini kwamba Simba Sports mpaka kukubaliana na Jayrutty Investment wameshakubaliana haya yote kimkataba, sio ahadi.
ndio, ndio,
Unajua kuna ahadi na mkataba.
Mkataba.
Ahadi mtu anaweza akakuahidi na asikupe, utamfanya nini?
Ila ahadi ni deni.
Sawa, usipompa
Huna la kumfanya, ila ni deni, tunatakiwa ujue muhaidi ahadi ni deni.
lakini kwenye mkataba kama tumeandikiana nini kinafuata?
Matimizo.
Matimizo.
Yes.
Kwa hiyo mimi nataka kuamini kwamba Simba Sports hivi vitu vilivyoorodheshwa vitu 10 vipo kwenye mkataba, na wakati anaongea nani huyu Joseph Rwegasira amezungumza na akasema kwamba mwaka wa kwanza wa Simba Sports wameshaweka asilimia 30 ya hizo pesa.
Rwegasira. Ndio.
Asilimia ya hizo pesa.
30 ya hizo pesa. Ndio.
Yaani bilioni 38, asilimia yake 30 zimeshawekwa hapo.
Ndio. Ndio.
Kama zimewekwa, maana yake ni kwamba process zinaanza kufanyika, na alisema kwamba mwaka wa kwanza ukianza Simba wao ndo waamue, kwa sababu yeye alisema kwamba uwanja wa Bunju upo anajua.
Ndio.
Lakini kama Simba watakuwa na mapendekezo mengine Watatekeleza.
Mengine wao wanatekeleza.
Maana ni kwamba kama eneo la Simba lipo, wasihangaike na vitu vingine.
Ndio. Ndio.
Ule ule uwanja wao ule wautengeneze. Sababu ule uwanja unahitaji tu kuweka kama ni viwanja hata vitatu vinne vinaweza vikapatikana pale.
Ndio.
Lakini kutengeneza jukwaa ambalo mashabiki hao 10,000 na 10,000 mpaka 12,000 wakapatikana. Ni swala tu la kutengeneza majukwaa.
Ndio.
Majukwaa kwani sinawezekana?
Inawezekana.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ni kuzungumzia majukwaa, timu ipate sehemu ya kucheza eneo lao.
Au wapate hata uwanja kama ule wa KMC.
Hata wa Meja Jenerali Isamuhyo Ni uwanja.
upatikane kama ule.
Ni uwanja.
Mnakuwa mnapigia mechi zenu hizi za Fountain Gate Simba, Fountain Gate nini Simba na Mungo, mechi ambazo hazina pressure zile, mnamkanda mtu pale pale kwenu.
Ndio bana nakwambia hivi.
Ndio.
Mimi sioni kama ni shida kama vipo kwenye mkataba. Ila kama ni ahadi,
Kama ni ahadi
inaweza kutengenezwa kitu kimoja au vitatu. Lakini kama vipo kwenye mkataba wa Simba Sports, maana tutegemee vitatekelezwa.
Ndio. Ndio.
Sababu mkataba umesainiwa na wanasheria wa pande zote mbili na upo kisheria.
Ndio. Upo kisheria, Ndio.
Kwamba usipotekeleza kuna faini hii au kuna adhabu hii au utafanya hiki.
Ndio.
Sio, naendelea vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo kama Simba Sports watakuwa wamefanya kwa yani huyu ametoa kama ahadi yake yeye.
Ndio.